Mikosi kwa kazi, prayer, toa kwa jina Yesu. Mikosi kwa kazi, toa yote kwa jina Yesu. Mikosi, kuhangaika, remove it in the name, remove it in the name of Jesus. Shalama mama kotola baba, toa yote kwa jina la Yesu. Kuhangaika inatoka, kuonewa, tumia mafuta, tumia nguvu za mafuta. Aya, wasukume kwa kona mahali walikuwa wamekuweka, waweke hapo right now, wasukume hapo right now. Unaona mahali kazi yako ilikuwa imewekwa, sukuma ya adui hapo right now. Back to sender, back to sender, back to sender. Prophesy, prophesy, prophesy. Isukume hapo right now, right now, in the name of Jesus. Sukuma uchawi irudi kwa mwenyewe. Hiyo ugonjwa ng'oa, weka kwake. Hiyo ugonjwa ng'oa, weka kwake. Hiyo matatizo ng'oa, weka kwao, katika jina la Yesu Kristo. Remove it now, remove it now. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Itoe mara ya kwanza, itoe mara, toa yote kuhangaika. Haya, kukosa kazi, chomoa, weka kwa adui. Kuhangaika, raundi ya mwisho, raundi ya mwisho, kuhangaika. Re ba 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 ba. Kemea, kemea hizo madhabahu zinaenda sasa, zinaenda, zinaenda, inatoka kwa jina la Yesu. Kuhangaika, hai, ukosefu wa pesa, remove that spirit now. Enough is enough, enough is, remove that spirit of money, remove financial breakthrough, financial, remove it now, remove it, remove it, remove it now, remove it in the name of Jesus, remove it, remove it. Itoe kwa maisha yako, okoa ndugu zako, ondoa, okoa watu wenu, okoa, waokoe wote, wapatie financial, remove the barrier. Kuna umaskini mambo leo, toa kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu. Enough is enough. Tabiri kama nabii, sema imeisha, imekwisha. Enough is enough. The word enough must inaisha, inaisha kwa jina la Yesu, inaisha kwa jina la Yesu. Umaskini wa baba yangu, umaskini wa mama yangu, toa, vunja hiyo madhabahu. Wewe si wa huko, kataa kwa jina la Yesu. Ile iliua wale wengine, toka huko, toka huko, jitoe, toa watoto, kusanya watoto wake, wataje na majina, watoe kwa kifo, watoe kwa kuhangaika. Kila roho, wengine wanaisha, wewe unainuka, wengine wanaisha, wewe unainuka. Roho ya kutoinuka inakemewa na mafuta, inakemewa na mafuta. Toka kwa anga ya kuhangaika. Ninakataa huduma yangu naitoa huko. Kila mtu toa hiyo mikosi na visirani. Unaweza prophesy, toa mzee wako, toa mke wako kwa kisirani. I command you now, I command you now, I command you. Wengine wako kwa nyungu ya mganga, enda kwa huyo mganga, toa bwana yako hapo, toa shusho, toa watu wenu hapo. I command them to come out now, loose now. Makamba, ibada ya kukata kamba, katakata hizo kamba. Oh my God. Kamba zinakatika, kamba za ndio inakata, vunja. Unaona roho ya financial inaachiliwa, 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 inaachiliwa. I command the financial to come on you. I command the financial to come on you. I command a lot of money to come on you. Enough is enough. Roho ya kuota na mashilingi, kemea, kemea. Hiyo ndio roho inachukua pesa, kama inachukua kupitia magonjwa. Roho ya magonjwa, loose now. Rapapapapapapapa. Sata papa. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Kemea zote, usibaki na kitu kwao, usibaki na kitu kwao. Toa vitu zote. Ugonjwa wa sukari toa, pressure na kansa toa, hata ile haina jina toa, infection ya tumbo toa, maradhi kama typhoid toa kwa jina la Yesu. Roho zile za huyo kama enough is enough. We are about to finish this service now and you are commanding them. Ingia kwa anga, ingia kwa anga. Masata balaba mazurabadaba. Walisema hakuna mtu anaweza okoa hiyo boma. Ninakutuma na uwe na kutuma na uwezo, ni wewe utaenda kuokoa. Walisema hakuna mtu anaweza bishana na wao, na kupatia mamlaka na kupatia uwezo, ni wewe na kutuma. Na inua mtu hapa, pambana na huyo wako, pambana na wao, pambana na wao, washike. Huyu jirani amekuwa kichwa ngumu, shika yeye, toa kwa mamlaka. Ninashusha mtu mamlaka, ninashusha mtu mamlaka, nateremsha mtu mamlaka. Anajiita kiongozi, peleka yeye chini. Dakika 20 za maombi, peleka, atumia the word enough is enough. Every sickness, every disease, enough is enough. Kanyanga itoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya kunizuia, kila roho ya kunikamata, ninakuvunja vunja, ninavunja masaka talabaza ripa kataria tatadada, katakata mipango yao, katakata mipango yao. Dakika 20 pekee, kila mahali, ongea, ongea, anza kupanda nguvu za Bwana. Kemea roho ya rejection, rejection spirit. Yakatarababa, roho za kukataliwa.
Roho za kukataliwa zikemee ziondoke, zikemee ziondoke. Wewe roho ya rejection, masaa ni ya kuondoka. Pack and go kwa biashara yangu, kwa kazi ya mikono yangu. It's a time to pack and go. Mwambie pack and go. Kusanya, kusanya hiyo roho, kusanya hiyo maroho. Salabadabadabadaba rakataria baba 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 baba, zinakusanywa na moto, zinakusanywa na moto. Teka nyara sasa, hiyo roho ipeleke mwenyewe, hiyo roho ipeleke mwenyewe. Enough is enough, enough is enough. I command you in Jesus' name, back to sender. Rakata baba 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 yasebedebedebe. Enough is enough. Ibada hiyo inakamilika, ibada hiyo inakamilika. Ongezea uwezo, ongezea uwezo, ongezea uwezo, ongezea uwezo, mafuta na mamlaka. Nachukua nguvu na mamlaka, nachukua nguvu na mamlaka, nachukua nguvu na mamlaka juu ya kila ufalme, kila agent wa kwetu ushago, kila agent wa biashara yangu, kila agent wa pesa yangu. Nachukua nguvu na mamlaka. Yule alitumwa afunge ndoa yangu, yule alitumwa afunge pesa yangu, nachukua nguvu na mamlaka, na kanyanga kwa shingo, na kanyaga kwa kichwa, kanyaga, kanyaga. Mass prayer ni ibada, enough is enough. Lazima ifike mwisho leo, lazima ifike mwisho leo. Sukuma wao kwa kona, sukuma wao kwa kona, wasukume. Walisukuma mama yako na kutuma na moto leo, enda uwasukume. Walisukuma baba yako wakaweka chini, na mimi nakutuma wapeleke na moto. Kuna watu wamefungiwa njia za ndoa hakuna, njia za pesa hakuna. Sukuma by fire, sukuma by fire, sukuma by fire. Enough is enough. Ila ba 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 ba. Saladadadadada. Inatendeka kule, inatendeka. Walioshika waachilie, walioshika waachilie, walioshika katakata mipango ya every ndoto mbaya, ndoto mbaya leo, ndoto ya shule inafika mwisho leo, ndoto ya shule inafika mwisho leo. Hiyo maroho mwenyewe akujie, ninajua ni ya ngoo yangu, ninajua ni ya uka, ninajua ni ya anti, na irejesha right now, right now, right now. Back to sender, back to sender. Iende wenyewe, iende wenyewe, back to sender, iende wenyewe. Ninaituma moja kwa moja hiyo kisirani ya bwana yako, hiyo kisirani ya bibi yako, nairejesha kwa mwenyewe, back to sender. Roho ya fedha inakamatwa. Zalabadabadabadabadaba. Zinaachiliwa fedha, zinaachiliwa fedha, zinaachiliwa fedha, zinaachiliwa fedha, zinaachiliwa fedha, zinaachiliwa fedha. Tembea tembea kwenyu sasa, tembea tembea kwenyu sasa, wafungua waliofungwa, tembea tembea kwa biashara, fungua makastoma, fungua pesa, fungua wakuje, waite na majina yao. Tembea tembea, tembea tembea sasa, tembea tembea, ni masaa ya kutembea, tembea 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 tembea, ufike huko wamejificha. Sakata la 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 ya la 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 la. Kila walikamata waanze kuachilia, kila walikamata waanze kuachilia. Lishina fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu. La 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 la. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukafanikiwe. Hakuna kurudi nyuma tena. Na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukapate nyota. Hakuna kurudi nyuma tena. Na kutuma ukafaulu, na kutuma ukafanikiwe. Upokee hiyo roho, upokee hiyo roho. Hakuna kurudishwa nyuma tena. Kataa kurudi nyuma sasa. Yeah. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Nimekutuma ukafanikiwe in the name of the Father. Inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Sema kutoka leo. Sema kutoka leo. Nitainuliwa. Takuwa mtu mkubwa. Nimetoka kwa mtu wa kawaida na nimeingia kwa mtu wa baraka. Na kuanzia saa hii malango yangu yamefunguka. Na kuanzia saa hii walionikamata hata mimi nimewakamata. Narejesha nyota yangu, narejesha maisha yangu kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi. Tafuta mahali pazuri ukae. Tafuta mahali pazuri ukae. Tafuta mahali pazuri ukae. Tafuta mahali pazuri ukae. Nikuombee. Tafuta mahali pazuri ukae. Niko kwa ibada ya tatu ya kukutana na nguvu za Mungu. Na nimekuombea na ninajua ya kwamba Mungu wa rehema atatenda wema. Ikiwa nitasoma mstari, nitasoma kwa ufupi na tuingie katika ibada ya kukata kamba. Pigia Yesu makofi mazuri. Kukata kamba za wachawi na waganga. Zote shida walikuwekea tunamalizana nazo leo, maneno yao na kuhangaika. Kuanzia leo usihangaike tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Story ya kuhangaika inafika mwisho leo, by fire by force. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nifundishe kidogo, alafu nitarudi kwa maombi ili niweze kukusaidia na Bwana atakutenda wema. Sema amen. Nataka nisome kitabu kimoja ambacho ni cha Joshua chapter number 10 verse 6. Wale unaweza nisikiza, utanisikiza tu. Wale una hiyo nguvu, tutasaidiana kukuombea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Israeli. Kwa hivyo nitasoma kitabu cha Joshua chapter number 10, 10, 10 ni 10, namba ya ukamilisho. Namba ya ukamilisho ndio nitasoma. Bwana atatusaidia pamoja. Nifundishe ujue kwa nini tunasema tuko kwa ibada ya Enough is Enough. Sema amen. Sema amen. Sema mipango yao ifike mwisho leo kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda, ndio maana amekuleta hapa siku ya leo, na atakusaidia na atakuongoza vile vile kunielewa. Si kila mtu ako na hiyo uwezo wa kuelewa ule mtu anaongea mambo ya Mungu. Unaweza ingia kwa nyumba ya Mungu na ukatoka vile uliingia, lakini kuna watu wanaweza ingia na wakatoka kama wamebarikiwa. Sema amen. Na mwanzo nataka uelewe ya kwamba maisha ya deliverance, huwezi leta mtu umdeliverance cha lazima, lazima akubali kufunguliwa. Sema amen. Kuna vitu naweza lazimisha mtu kama kumfunga, awe hata hataki atafungwa, lakini kufungua mtu lazima mtu awe tayari kufunguliwa. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema amen. Si dada wewe ukae huku mbele sababu wewe una mimba. Wewe hauna mimba, kaa hapa mbele. Wacha kukaa huko nyuma. Wacha huyo anyoroke nyoroke huko wala kuna watoto. Sikiza hii. Kufunguliwa ni kuamua. Sema amen.
Kufunguliwa hainanga kuchelewa, ni mahali umeanzia. Hata kuna mtu hukuwa tayari, lakini saa hii ukijiandaa unaweza funguliwa na hiyo Injili. Sema amen. Kuna mwingine wakati ulipokuwa tunaomba, yeye alikuwa tayari, ashafunguliwa, pesa zishaachiliwa, baraka zishapatikana. Inategemea. Kuna mwingine kutoka jana nilipoandika enough is enough, alielewa tutakuja kukataa na akaanza kupanga yale mambo atakataa. Huyo mtu ashafunguliwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka uelewe, kufungwa unaweza lazimishwa, lakini kufunguliwa lazima ukubali. Na ibada za kufunga watu ndio nyingi na ndio kubwa kuliko ibada za kufungua watu. Nitakuonesha mahali watu huenda kufungiwa, kwa baa, kwa malonji, kwa vikao za chakula, kwa safari, kutembelea makazini zao, kutembelea maangoo, marafiki na chakula cha ndoto. Huko ndio watu hufungiwa, na ziko mingi kila siku. Sherehe, sherehe ziko. Lakini ibada ya kufungua watu iko hapa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Na inanga watu wengi, kwa sababu shetani mwenyewe hawezi akakubali watumishi wa Bwana wafungue watu wengi. Sema amen. Naenda pole pole ndio unielewe na nikuombee. Narudia tena, nasema hivi, ibada za kufunga watu huwa mingi kuliko ibada za kufungua watu. Na leo nataka nikuingize kwa ibada ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. And everybody who came to this service is delivered for free in Jesus' name. Sema amen. Meandaa ibada mpaka saa 10:30 asubuhi ndio nimetoka hapo. Na huwa niko kwa roho. Nikiworship nitafungua mtu, nikiandika kwa Facebook nafungua mtu, nikiandika kwa WhatsApp nafungua mtu. Na wakati pia nitaingia kwa kutabiri, nitaponya mtu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Hapa sio ibada ya kufunga watu. Hapa tunakuja kurelease watu wakombolewe in Jesus name. Na kama uko tayari, utaacha matatizo yako hapa in Jesus name. Piga Yesu makofi. Wachawi na waganga hawapendi roho ya kufungua watumishi wa Bwana. Wanachukia roho ya deliverance kwa watoto, kwa familia, hawapendi. Na ndio maana nimekuandaa kutoka Jumapili nikakwambia wewe nimekumwagia mafuta mengi utetee watu wa kwenu wote kwa jina la Yesu. Wewe ndio utakuwa unaangalia ni nani amepanga, unapangua kwa jina la Yesu. Na mimi nakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni kisirani, ndio hiyo nimeandika pale. Inatokea inakuharibia ndoa yako. Inatokea inakuharibia watoto wako. Inatokea inakuharibia mahali unafanya kazi. Watu wote waliowekewa kisirani, yule amewawekea ndiye atahangaika kutoka leo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Watu wote waliowekewa magonjwa, kwa sababu tuko kwa ibada ya kufungua watu, Leo